Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu za Islamu wapenzi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tunakutana tena kwenye sehemu ya 13 ya mazungumzo yetu kuhusiana na tumjue adui na mbinu zake. Kikao kilichotangulia tulimalizia kwa kiwango fulani kuhusiana na adui wa kwanza ambaye ni adui mkubwa, ambaye ni sababu kubwa ya kupata au kuweza kushindwa na adui wa pili. Adui ya kwanza ambaye ni wa karibu tulimsema ni kwamba ni nafsi na ni adui wa ndani, na leo tunazungumzia kuhusu adui wa nje. Ama nikifananisha kabla ya kuendelea, ndio tuweze pia kujua pia huko mbele, kuna adui wengine wapo ambao ni adui wa ndani, ambao wanahesabika ni adui wa ndani. Sasa sisi tulipoangalia tulizungumza kuhusu adui wa kulingana, yani na binadamu mwenyewe kama mtu mmoja ana adui wa ndani ambaye ni nafsi yake, ambaye ni ndani yake, na wa nje ambaye ni tutamuelezea leo, ambaye ni shetani. Lakini tunapoiangalia kama huyu binadamu mkubwa ambaye ni nini, tuseme ni jamii, adui wa ndani pia yupo. Adui wa ndani ndio ambaye huitwa nini? Ni munafik, ambaye huwa anawaangamiza ndani jamii, anawauza, anawasaliti katika jamii. Yani huyu ndio anaitwa adui mkubwa ambaye ni nini? Ni adui mkubwa na ni adui wa ndani katika jamii, ambapo labda ikiwa tukipata fursa pia tutazungumzia kwa undani zaidi huyu adui ambaye ni mwingine pia ambaye ni wa ndani. Ama adui wa nje ambaye tunazungumzia kukiangalia kiwiliwili cha binadamu ni sheitani, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, inna shaitana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwan, yani sheitani ni adui wenu, mchukulieni kuwa ni adui, yani msimfanye kuwa ni rafiki, mjichunge naye shetani. Sasa shetani hatumuoni, tutajichunga vipi? Na hatumuoni, tutawezaje kukabiliana naye? Haya tutakuja kujua zaidi. Ama shetani ni nini, au shetani ni kitu gani? Shetani asili yake, jina lake sio hilo, ndiye yeye jina lake ni Ibilisi. Na ama aliitwa shetani baada ya kuwa amelaaniwa na amefukuzwa kutoka kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Na shetani si jina la kitu kimoja, bali shetani ni jina ambalo linatumika kwa huyo Ibilisi na wengineo ambao wanatekeleza chini yake au chini ya utawala wake, wawe ni binadamu au wawe ni majini kama yeye shetani. Hao pia wanaitwa shetani. Kwa hivyo shetani ni jina la watu wengi au kikundi kikubwa ndio linatumika shetani, yani shetani moja, shetani wengi. Ama Ibilisi ni jina hasa la mmoja tu, wengine hawapatiwi jina hilo, hata ingawa labda hutumika jina la maibilisi wengine, lakini kwa asili jina lake huyo mmoja ndio anaitwa Ibilisi. Ama kwa Kiingereza ambalo hutumika wanamuita nani? Lucifer. Ama Satan ndio kama hilo shetani. Satan ni jina ambalo linatumika kwa wengi, sio mmoja. Satan ni wengi, lakini Lucifer ni yule ambaye aliyelaaniwa na akafukuzwa kutoka kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumza kuhusu shetani, asili yake ni nini? Ni kwamba tunakuta katika maelezo ya kwamba asili yake ni jini. Ndio kuna mazungumzo, wengine wanasema ya kwamba alikuwa ni malaika na wengine wanasema ya kwamba ni malaika aliyelaaniwa, aliyeshushwa daraja. Sasa tukirudi Hizi kauli mbili ambayo tunazungumzia sisi zaidi, tukirudi kwenye Qur'an tunakuta ya kwamba Qur'an inasema kana minal jinni fafasaka an amri rabbi, yani alikuwa katika majini na akawa amefanya kuasi amri ya Mwenyezi Mungu ambayo aliamrishwa, yani kusujudu. Kwa hivyo hapo anakuwa yeye ndiyo jina lake, au yeye hiyo ndio asili yake, yeye ametokana na majini na yeye ni katika majini. Ama tukizidi kuzungumzia kuhusiana na yeye, insha Allah tutazungumza kwa undani zaidi kwenye kikao kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.